Wanasiasa wametakiwa kuiga mfano wa viongozi wa dini wa kuwa na utamaduni wa kukutana ili kujadili mustakabali wa nchi katika kulinda amani. Hayo yamesemwa katika mdahalo ulioandaliwa na Taasisi ya Mwalimu Nyerere uliokuwa ukihusu juu ya kuhimiza, kulinda na kudumisha amani na umoja nchini. Akizungumza katika mdahalo huo, mgeni rasmi Jaji Joseph Sinde Warioba amewapongeza viongozi wa dini kwa kuwa mstari wa mbele katika kuhubiri amani, pia kukutana mara kwa mara.
Mimi nawashukuru sana. Mimi nadhani tungekuwa katika hali mbaya zaidi kama isingekuwa kwa jitihada za viongozi wa dini. Katika nchi hii viongozi wa dini wametusaidia sana kuimarisha umoja na amani ya nchi. Wanahubiri katika makanisa na misikiti, lakini likitokea lolote lile ambalo linahatarisha amani, wamekuwa wepesi kukutana. Viongozi wa dini mbalimbali wakiona chochote kile ambacho kinahatarisha amani, wamekuwa wepesi kukutana. Mimi nadhani tuchukue mfano. Likitokea jambo lolote linalohatarisha amani na umoja wetu, tuwe wepesi kukutana na kuzungumza, na hasa viongozi wawe wepesi kukutana na kuzungumza. Tuache malumbano kwa mambo ya
Amesema kuna umuhimu mkubwa wa wanasiasa kukutana ili kujadili mambo mbalimbali yanayohusu taifa la Tanzania, kwani hakuna njia nyingine zaidi ya kukaa na kutafakari juu ya hali ya kisiasa nchini.
tufuate mtindo huo, tuzungumze, tufikie maridhiano, kisha twende mbele kama taifa. Ninadhani ndio challenge tulionayo sasa. Nchi nyingi zinapata matatizo na tutaendelea kupata matatizo. Hakuna njia nyingine isipokuwa kukaa, kutafakari na kuungana kwa pamoja, tuzungumze. Nirudie tena, hasa kwa viongozi wa kisiasa, igeni mfano wa viongozi wa dini. Tunayo matatizo katika nchi yetu, muwe tayari kukutana. Badala ya kuzungumza kupitia vyombo vya habari, muwe tayari kukutana na kuzungumza mpaka mfikie mwafaka, kisha mwasaidie wananchi. Sauti ikitoka kwa viongozi, tunapata sauti kutoka kwa viongozi wa dini. Tukipata sauti kutoka kwa viongozi wa siasa, matatizo haya tutayahimili. Hiyo ndio ingekuwa wito wangu. Sasa hapa tunaanza kazi hii, itaendelea, lakini tujitahidi ili tuweze kuimarisha umoja wetu, tuimarishe amani yetu, kwa sababu bila ya hayo hatuwezi kupiga hatua za maendeleo. Nirudie kusema, nyinyi mlio hapa mjaribu kutafakari yatakayotokea hapa, tupeleke ujumbe kwa wote wanaohusika ili tuweze kuchukua hatua za kuimarisha umoja wetu na kwa maana hiyo kuimarisha.
Naye mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia amewataka viongozi wa kisiasa kuweka maslahi ya taifa mbele, kwani umoja ni nguvu.
Kwa nini Mwalimu Nyerere anahutubia taifa mpaka leo kila siku? Ni kwamba matendo yale mema aliyoyafanya, alikuwa na utashi wa kuweka maslahi mapana ya taifa mbele zaidi. Na huko nyuma hekima inatuonyesha ni uzoefu, ni taarifa sahihi za kuweza kufanya maamuzi yenye busara. Tunakumbuka 2013 mauaji yalikuwa yanatokea kati ya vyama vya siasa na vyombo na askari polisi. Mauaji yalikuwa yanatokea kati ya viongozi wa dini Zanzibar, Arusha, watu wanamwagiwa tindikali. Kulikuwa na vurugu za kila aina. Kuchinja ni ibada au sio ibada, mgawanyo wa kidini ulikuwa unatokea kundi hili na kundi lile. Kwa hivyo vurugu zishakuwa kubwa sana. Lakini mwaka 2013 chini ya TCD tarehe 9 na 10 mwezi wa 7 2013, ilikuwa siku ya Jumanne na Jumatano, tuliweza kukaa tukazungumza, tukajifungia pale White Sands Hotel, tukakaa viongozi wa dini, vyama vya siasa, viongozi wa serikali, Na watu mashuhuri katika jamii wakina Mzee Warioba hawa, wakina Salim Ahmed Salim, tukakaa wote kwa pamoja, GP mstaafu Saidi Mwema, tukazungumza. Baada ya yale mazungumzo, yale mauaji yalikuwa yanaendelea nchi hapa Tanzania, amani ilikuwa imeshatoweka, hii aliondoka. Ni kwamba ni kweli wanasiasa tuna wajibu kubwa wa kuongoza, na kuongoza ni kushirikiana pamoja, kuleta fikra sahihi, fikra shirikishi na kujitambua. Kwa hivyo swali kubwa tunalotakiwa kujiuliza sisi wa Tanzania, utu wetu, utaifa wetu, umoja wetu, je, tunatambua thamani yake? Tukitambua thamani yake, basi tutajua kwamba sisi ni wa kupita tu. Thamani ya mama Tanzania ni kubwa kuliko maisha ya mtu mmoja mmoja.
Shehe Mkuu wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amewataka wanasiasa kuiga mfano wa viongozi wa dini wakuwa na utaratibu wa kukutana mara kwa mara ili kujadili mambo mbalimbali yakiwemo amani.
Lakini kwa nini sisi viongozi wa dini tuko hivyo? Ni kwa sababu tuna uzalendo na tuna upendo kati yetu. Sisi tuna upendo kati yetu wa kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kubaki na amani yake. Kwa hiyo na viongozi wa kisiasa nao tungependa kama alivyosema Jaji Warioba kwamba waige viongozi wa dini, wawe na utamaduni wa kukutana, kwamba kile linapotokea tatizo ambalo linahatarisha amani ya nchi yetu wakutane kwa haraka, wasiogopane, wasikimbiane. Mkikaa katika meza moja mnazungumza na utaona mambo ni mepesi kabisa, badala ya kukimbiana. Kwa hiyo viongozi wa kisiasa kama alivyosema Jaji Warioba kwamba ni vizuri wakaiga viongozi wa dini. Sisi tutaendelea kukutana na tutaendelea kuishauri serikali, tutaendelea kuwashauri wanasiasa kwamba nao wao wavumilivu kama sisi tunavyowataka watu wetu wavumilie. Sisi viongozi wa dini tunavumiliana, tunawataka waumini wetu wavumiliane.
Amesema wao kama viongozi wa dini hawatavumilia chokochoko za kidini, huku akiwataka wanasiasa kuacha kutunishiana misuli, kwani wote ni Watanzania, hivyo tanguliza maslahi ya nchi ya Tanzania kwanza.
Lakini pia upande wa dini zetu, sisi tuko imara kama viongozi wa dini, hatutaruhusu chokochoko zozote za kidini katika nchi yetu, kwa sababu chokochoko za kidini tukiziruhusu ni hatari zaidi kuliko chokochoko zozote zile. Lakini na wanasiasa nao ambao tumeona wanatunishiana misuli na kadhalika, nao ni vizuri wakakaa kama Watanzania. Wote ni Watanzania, kila mmoja analilia maslahi ya Utanzania. Tuwe na uzalendo, tupendane, kila mtu anaitakia maendeleo Tanzania. Kwa hiyo jambo la kukaa pamoja kama wanasiasa ni jambo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba utulivu, amani na uzalendo wa nchi yetu